Amin. Abu Shuraim. Salam salam vipi?
Asalamu alaykum. Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Karibu karibu sana.
Mambo sawa?
Nashukuru brother.
Nimefika na amana hii kidogo.
Oh, masha.
Ni shilingi 153,000 hizi zimetoka kwa sister wetu wa kutoka Switzerland.
Masha. Ndio, kutoka Switzerland. Mashallah, Allah mbarik.
Kule hali hizi zimetoka kwake yeye pia.
Nafikiri Allah mbarik inshallah.
Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu ampe kila kheri, na naona mashallah jengo limefika mbali.
Tunajaribu wallahi, tunajaribu sana ndugu yangu, haki ya Mungu wallahi.
Basi ndugu zangu watazama,
Unajua sasa hii ndio hujauona, sasa hii ndio utakao upige vizuri uone.
turekodi kabisa. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona alhamdulillah jengo letu la msikiti wa Julaybib limefika mbali, lakini safari iliyoko mbele pia si fupi, ni safari mrefu, manake yataka tukamilishe hili jengo la chini la msikiti. Baada dhalika tuendelee na jengo la juu la madrasa, na kama nafikiri mumeona wakati tulipokuwa hatujaingia, jengo la madrasa limeanza kuwa juu alhamdulillah, isipokuwa tu bado kuna mambo mengi ambayo yamefungamana na majengo haya mawili bado hayajakamilika: madirisha, milango,
Koroga slabu. Tangalia na huku choni pia. Wow. Pige choni pia.
palasta.
Choni, pige choni kote.
Hivi ni vyoo,
Pa mahali pa kutawadhia.
hapa ni mahali pa kutawadhia, na hivi ni vyoo. Kusema kweli tumefika mbali, lakini bado hatujaweza kufika pale mahali ambapo tumeweza kusudia, kwa sababu ni jengo la msikiti likamilike, thumma baada dhalika tuweze kulikamilisha na jengo la madrasa ambalo liko juu. Ni kweli limeinuka, lakini halijakamilika pia.
Sasa hapa kupanda sasa kwa leo.
Hapa itabidi tumie style hapa.
Utumie style sasa. Kuna ya kupandia sasa.
Mimi sina shida sana, mimi nitavuja vuja tu kwa sababu ni mwembamba mimi.
Hapa ni kwa vile ni wembamba sisi kidogo. Tunapenya vizuri.
Uzuri wa watu wembamba huyo sasa. Vuja kama
Sasa hii ndio madrasa. Umeelewa? Mwanzo tuende tuje madrasa alafu tupande juu kwa slab. Hii ndio madrasa.
Sasa hii ndio madrasa, na alhamdulillah kama mnavyoona kazi inaendelea, isipokuwa nasema tena na tena ya kwamba bado halijakamilika jengo la msikiti chini wala jengo la madrasa.
Kazi yaendelea. Slabu juu. Slabu
Na baada ya kukamilika jengo la madrasa kuna slabu ya tongojea juu, na slabu si chini ya shilingi milioni 1, kama vile tulivyoweza kuchangisha zaidi ya milioni 1 tukaweza kuweka slabu juu ya msikiti, basi na hii ya juu pia isitushinde.
moja.
Ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuambie kuna lolote la kuzungumza?
Tupande juu. Tazungumza juu mimi.
Oh, tuende juu tena.
Tupande juu ya slabu. Sasa hii ni mahali pa kutawadhia, alafu natoa choo kimoja. Alafu hii natoa bed sita ya ustadha au ustadhi. Nikaona wacha tutengeze nyumba ya mwalimu
Mara nyingi hisi huwasahau maustadhi, watafeli.
hufeli. Sasa ninautengezea pamoja na choo yake hii bed sita hii pamoja na choo, jiko lake muhimu sana.
Manake ustadhi, manake wanafunzi bila ustadhi hakuna elimu.
Sasa nikaona wacha tu tengeze nyumba pia.
Nzuri nzuri.
Unaona? Sasa mafundi leo hakuna kwa sababu kidogo huyu jamaa huyu contractor watudai 50 sasa.
Oh.
Sasa nataka tumlipe 50 yake ndo amalize kazi.
Inshallah.
Naona hatujafinika hapa.
Inshallah. Hakuna sasa.
Leo ngazi iko ya mbao, lakini ngazi ya mbao naona haina shida.
Yes.
Naweza panda. Anko na shemi mwanzo upande wao.
Ukishakuwa umenihakikishia kuna shida.
Sasa hii ndio slab sasa. Hii yahitaji chuma, yahitaji simiti, yahitaji mchanga, kokoto. Unaona hapa ndo waiona mji wetu mkubwa sasa. Unajua watu wengine husema huku hakuna watu wenye kuswali. Angalia mji huu.
Mji mkubwa
Unaona? Wote ni mji huu.
na watu wanaendelea kujenga. Bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Tushukuru mwanzo kwa ndugu yetu Abu Shuraim kuja kututembelea tena, kuja kutuletea amana.
Ya dada yetu kutoka Switzerland ambao ni 153,000. Kwa hivyo tunamshukuru sana dada yetu, Allah amjalie kheri, amlipe katika hasanati zake yaumul kiyama inshallah. Ake dada yetu kusema la kweli yuko na sisi mashallah, hata ona hajatuacha kabisa. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Kwa hivyo tunamwombea Allah amzidishie ona katika mali yake, katika kila jambo lile ambalo mwenyewe ona yualifanya, Allah amtimizie katika kheri zake inshallah. Alafu la pili ni kwamba hili jengo bado linaendelea. Unaona? Tunaona sasa hii tupiga mbao hapa. Mbao hapa sasa tunataka kukoroga slabu. Unaona? Alafu pale unaona fundi leo hakuingia, kuanzia juzi fundi hayuko. Kwa hivyo fundi anatudai sahihi ili tummalizie pesa yake ndio aendelee na kazi. Unaona? Sasa bado tunahitaji usaidizi ndugu zetu Waislamu. Unaona? Kwa sababu ili jengo siwezi kulifanya mimi peke yangu kwa sababu ni nyumba ya Allah hii. Unaona? Kwa hivyo tunahitaji usaidizi wenu. Unaona? Na chini kama mlivyoona kwenye video ni msikiti. Na madrasa ndio hiyo chini ya hapo sasa. Sasa sisi tukimaliza hapa mwanzo tutastop. Tuendelee mambo ya kupiga palasta chini. Unaona, ili msikiti uwe tayari ili watu wapate kuswali. Unaona? Sasa kwa hivyo tunahitaji ndugu zangu Waislamu.
Mimi mwisho cha kusema tu ni kuwa kama tulivyoweza kula ng'ombe mzima basi tusishindwe na mkia. Alhamdulillah tutoka mbali. Tutoka mbali. Tumeweza kulisimamisha jengo la msikiti na kulisimamisha jengo la madrasa. Hapa palipobakia tujaribuni kutia kasi tuhakikishe tumeweza kukamilisha inshallah. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin inshallah.
Sawa.
Naona Abu Shuraim, sasa kusema la kweli ni mji unapanuka ndugu yangu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.